Mfalme Nebukadreza katika kitabu cha Danieli sura ya 3, huyu mfalme wa Babeli aitwaye Nebukadreza, Biblia inasema akatengeneza sanamu akaisimamisha, na baada ya kuisimamisha ile sanamu, na ikaamriwa ya kwamba watu wote, makabila yote walioko pale Babeli, watu wa jamii yote, watu wa rika zote walioko pale Babeli, mara watakaposikia sauti ya panda, mara watakaposikia sauti ya trumpet, baragumu, basi watu wote waanguke chini waweze kuisujudia ile sanamu. Nebukadreza alisimamisha sanamu yake ili watu wapate kuiabudu. Ndivyo ikawa hivyo. Basi Biblia inasema katika kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti za panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Hii ni amri ya mfalme. Amri ya mfalme ikikiukwa ni kifo. Mfalme kasimamisha sanamu yake ya dhahabu, anataka watu wote watakaposikia sauti za filimbi, vinanda, santuri, zomari, wote washuke chini waweze kuiabudu. Na ndivyo ikawa hivyo, watu wa lugha zote, kabila zote waliokopo katika eneo hilo la Babeli, mara waliposikia hizo sauti za hivyo vitu nimekutajia hapo, watu wote wakaanguka chini, wakaanza kuisujudia ile sanamu. Watu wakaanza kuisujudia sanamu ya Nebukadreza aliyoisimamisha. Nebukadreza alikuwa muabudu sanamu, akawa anataka mungu wake sanamu aabudiwe na watu wote. Hiyo manake ni amri, utake utaabudu, usitake utaabudu, usipotaka kifo kinakufikia mara moja. Kwa hiyo watu wote, sidhani kama watu wote walipenda kuiabudu ile sanamu, ila watu wengi waliogopa kwa sababu ilishatangazwa kwamba mtu yoyote asiyeanguka kuabudu ama kuisujudia hiyo sanamu lazima utauawa, utatiwa katika tanuru ile iwakayo moto. Basi watu wote, Biblia inasema hapo, watu wote waliposikia sauti za ngoma, vinanda, vinubi, zeze, santuri, wote wakaanguka chini wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Kuabudu ni kuisujudia, ni kuisujudia. Kuabudu ni kuisujudia. Biblia inasema baadhi, basi mashtaka yakapelekwa kwa mfalme ya kwamba kuna baadhi ya Wayahudi hawa watu wameshindwa kuitii amri yako, wala wameshindwa kuheshimu sheria ambayo wewe umeiweka juu ya siku hii ya kuabudu. Wamekataa kabisa. Na tunakuomba mfalme, basi usimamie ule msimamo wako wa kuwateketeza, kuwatia katika tanuru la moto watu wote waliokataa kuanguka na kuisujudia sanamu yako. Miongoni mwa hao Wayahudi wakawepo watu watatu, vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa walikataa kabisa, walikataa kabisa kusujudia sanamu ambayo Nebukadreza ameisimamisha. Walikataa kabisa. Na kwa sababu walikataa kabisa, basi amri hiyo ikatoka waletwe mbele ya mfalme. Na baada ya kuletwa mbele ya mfalme, mfalme akawaambia hivi, ni kweli kabisa mmekataa kusujudia sanamu yangu? Walete. Ukisoma katika mstari wa 13, basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe ao Shadraka, Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata amumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Ni kwa makusudi, ni kwa makusudi Amumtumikii Mungu wangu, ni kwa makusudi, amumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Biblia anasema basi hawa Shadrach, Meshach na Abednego, basi kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Basi msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka, Meshaka na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaka na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Shadrach, Meshach na Abednego wamekataa kabisa kuitumikia miungu ya Nebukadreza, wamekataa kabisa kuisujudia sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Nebukadreza ameisimamisha. Wamekataa kabisa. Ziko sababu ambazo zimesababisha hawa watu waikatae. Hawa watu ni Wayahudi, tayari walikuwa wanamjua Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ukisoma katika amri zile 10 za Musa, Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usijifanyie sanamu ya kuchonga ukaiabudu. Hawa watu walikuwa wanaijua hiyo amri ya Mungu, na kwao ilikuwa ni marufuku, ni kufuru, ni laana kuangukia sanamu. Na mara nyingi walipokuwa wakiangukia sanamu, wakiabudu miungu mingine, walikuwa wanapokea mapigo makali kutoka kwa Mungu. Mungu alikuwa hataki wana wa Israeli wakati wowote, iwe utumweni, iwe ni kwa shida, iwe ni kwa njaa, iwe ni kwa tatizo, iwe ni kwa kuwekewa mtutu, iwe ikiwa ni chini ya ulinzi, ni marufuku kusujudia miungu mwingine. Ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kabisa kuitumikia miungu ya Babeli na kuisujudia ile sanamu ya Nebukadreza ambayo ameisimamisha mahali pale. Nebukadreza akapata ghadhabu na akasema, sasa tuone huyo Mungu wenu kama anaweza kuwaokoa katika mikono yangu. Nebukadreza kwa wakati huo alikuwa anaonekana watu walikuwa wanamsujudia tu, sio kwamba yeye anaweza kusimamisha sanamu, ila yeye mwenyewe anaweza akasujudiwa, kwa sababu hata hiyo sanamu aliyoisimamisha ni sanamu yake yeye, ni sanamu yake. Ndio maana hapo inaitwa sanamu ya Nebukadreza, ni sanamu yake yeye. Kwa hiyo yani kuisujudia ile sanamu ya Nebukadreza maana yake kwamba wewe unamsujudia Nebukadreza, unamwabudu Nebukadreza. Sio kama unanielewa. Na ukiona inatolewa amri, ni lazima uniabudu, ni lazima uabudu, ni lazima uabudu, unawekewa hadi mtutu. Unachokiabudu hapo sio Mungu wa kweli. Mungu wa kweli tayari ameshaiweka njia, amesema mwenyewe katika maandiko matakatifu kwamba tazama mbele yako ninaweka uzima na mauti. Kwa hiyo ni chaguo la mtu kwenda kumtumikia Mungu gani, lakini matokeo yake, matokeo ya kuto kumtumikia Mungu wa kweli, matokeo yake maana yake kutoka hapo unakuwa umejitoa kwa Mungu. Kwa hiyo Shadrach, Meshach na Abednego wamekataa kabisa kutumikia miungu ya Babeli na wala kuisujudia ile sanamu. Hapa tunaona mfalme Nebukadreza anaagiza tanuru lile lichochewe moto mara saba, tofauti na desturi yake. Maana kuna namna desturi yake ilikuwa inachochewa kawaida, lakini desturi hii ya sasa hivi kulingana na hawa watu wamemjibu jeuri mfalme, wameongea vibaya mbele ya mfalme. Sasa nataka nizidishe huo moto ili hawa iwe ndo funzo, na mtu mwingine akatokea wakati wowote akatae kusujudia Mungu wangu na kusujudia sanamu yoyote nitakao nilikuwa nimeisimamisha, basi huyo mtu, hawa watu ambao ninawaweka leo Shadrach, Meshach na Abednego watakuwa ni mfano. Basi baada ya hayo tunaona wanaagizwa sasa wale watu wawakamate Shadrach, Meshach na Abednego. Wanawakamata Shadrach, Meshach na Abednego kwamba Wapelekwe katika tanuru ya moto kwa sababu wamekataa. Ukisoma mstari wa 20 pale anasema, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Watu mashujaa, zingatia hilo neno mashujaa, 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 mashujaa. Wakatumwa mashujaa, tena sio askari wa kawaida. Hapa wanatumwa makomando sasa kwenda kuwakamata Shadraka, Meshach na Abednego, kuwafunga ili kuwatupa katika ile tanuru iwakayo moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako ule wa moto ukawaua wale watu walioshika Shadraka na Meshach na Abednego. Na watu hao watatu Shadraka, Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Tazama maajabu hapa yanaanza kutokea. Maajabu haya unaona hapa wale mashujaa waliotumwa wawakamate Shadrach, Meshach na Abednego kwenda kuwatia katika tanuru la moto, kwa sababu ya ule mwako mkali wa moto, kwa sababu ya ule mwako mkali wa moto, ule moto ukaanza kuwalamba wao wenyewe, ukawakamata wao wenyewe. Unajiuliza ni kitu gani? Mbona Shadrach, Meshach na Abednego wao wameanguka tu moja kwa moja kwenye moto, moto haujawakamatia huku nje. Lakini hawa watu kwa nini wamekamatwa? Kulikuwa kuna kitu gani kule ndani cha ajabu ambacho kimesababisha Shadrach, Meshach na Abednego? Hapa ndio inakuja ile mchimba mashimo ataingia mwenyewe, ndio ile inakuja sasa. Anayekuchimbia shimo lazima ataingia mwenyewe. Tuendelee kuangalia hapa Shadrach, Meshach na Abednego, mambo ambayo Mungu alivyokuja kuwatendea hapo mbele. Alivyokuja kuwatendea hapo mbele. Na watu hawa watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katika ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia ule mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na haimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika yake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Jambo ambalo linakuja hapa kutokea, Nebukadreza baadaye anaanza kushangaa, imekuwaje tumeweka mle ndani watu watatu ndani ya tanuru la moto, lakini sasa hivi tunaona watu wanne. Ni kitu gani? Mawaziri mnaniambia nini? Kwa macho yangu si nimeona watu watatu tumewatumbukiza mle, huyo wa nne ametoka wapi? Lakini huyu wa nne afanani kama binadamu, anafanania kama mwana wa miungu, the son of God, anafanania kama mwana wa miungu. Ni nani huyu mtu wa nne ambaye ameingia ndani ya tanuru la moto? Ni huyu Nebukadreza akasogea karibu na ule mdomo wa tanuru la moto, akawaita Shadrach, Meshach na Abednego, akawaambia Shadrach, Meshach na Abednego, emu tokeni huko ndani ya tanuru la moto. Basi Shadrach, Meshach na Abednego walipotoka, mawaziri, maliwali na watu waliokuwa wakizunguka mahali pale wakastaajabu, kwa sababu ule moto pamoja na kuwa mkali kiasi kile, Pamoja na kuchochewa mara saba, lakini haukuweza kuwateketeza unywele, nguo wala uzi, haukuwahi kuteketea kwenye miili yao. Walitoka hata kuchafuka hawajachafuka, wako vizuri kabisa. Nebukadreza akashangaa akasema, sijawahi kuona Mungu wa namna hii. Ahimidiwe Mungu wenu aliyewaokoa, ahimidiwe Mungu wenu aliyewaokoa, ambaye amemtuma malaika wake, amemtuma malaika wake. He sent his angel to save you katika lile tanuru liwakalo moto, liwakalo moto, liwakalo moto. Sikia nikwambie mpendwa, inawezekana kabisa sasa hivi uko ndani ya tanuru la moto, tanuru la moto uchumi, tanuru la moto magonjwa, tanuru la moto masimango, tanuru la moto kukataliwa, tanuru la moto kuachwa, tanuru la moto kupoteza, tanuru la moto kufilisika. Lakini nataka nikwambie yuko mtu wa nne ambaye ni mwana wa Mungu, kama Nebukadreza hapa anavyosema, yule aliye ndani ya yule mtu wa nne anafanania kama mwana wa Mungu. Yule aliye ndani ya tanuru la moto alikuwa Yesu kabisa kabisa. Yesu ndiye mwana wa Mungu, maana alikuwa tofauti, umbile lake alikufanana na la kina Shadrach, Meshach na Abednego. Ni kweli ni mtu wa nne, lakini afananii kama Shadrach, Meshach na Abednego. Huyu mtu wa nne alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Alipoingia ndani ya tanuru la moto, aliweza kuudhibiti ule moto na hata ukashindwa kabisa kuwateketeza Shadrach, Meshach na Abednego. Kwenye maisha yako ndugu yangu, ukimuita mtu wa nne ambao ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, haijalishi unapitia katika dhahama ya namna gani, ukimuita huyu Yesu ndani ya shida yako, shida yako ndio inaweza ikawa ndio tanuru lako la moto. Huo ugonjwa unaopitia, kansa, ukimwi, inawezekana ndio tanuru la moto. Sikia, yuko mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya maisha yako sahihi, huo ugonjwa hautakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Watu wataona umepata uzima. Baada ya muda fulani utatoka ukiwa mzima. Haijalishi unapitia changamoto ya namna gani, ukimuita mtu wa nne, mtu wa nne anao uwezo wa kurekebisha kila kilichoharibika. Huo mwili sijui bandama, mapafu yaliyojaa maji, figo zilizoharibika, yuko mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anao uwezo wa kurekebisha hizo figo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikia nikwambie, moto ule uliowashindwa ambao haukuwa na nguvu juu ya Shadrach, Meshach na Abednego, haukuwa na nguvu juu ya Shadrach, Meshach na Abednego, kwa sababu Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa waaminifu sana juu ya Mungu, isipokuwa uaminifu wao ulimvuta Bwana katikati ya tanuru la moto. Na Biblia inasema waliwaona Shadrach, Meshach na Abednego wanatembea, wanatembea, wamefunguliwa, walitupwa ndani ya tanuru la moto wakiwa wamefungwa, lakini mara baada ya kuonekana mtu wa nne wakaonekana ndani ya moto wanatembea. Ni kitu cha ajabu kabisa. Tanuru linawaka moto alafu watu wawe wanatembea, wasilie, havikusikika vilio, hazikusikika kelele, ila hawa watu wakawa wanatembea, wanatembea ndani ya tanuru la moto. Wanatembea kana kwamba wako ndani ama wako njiani ama wako sehemu salama. Usalama wa eneo lolote lile ni kwa sababu ile eneo limeingiliwa na mtu wa nne ambaye ndiye Yesu Kristo, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usalama wa maisha yako, usalama wa afya yako ni pale tu utakapomkaribisha mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Sikia nikwambie kabisa, katika ndoa yako unahitaji mtu wa nne. Katika biashara yako ambayo tayari imeanguka na imepata hasara, unamhitaji mtu wa nne. Katika huduma yako unamhitaji mtu wa nne. Katika kazi yako unamhitaji mtu wa nne. Mtu wa nne ni Yesu Kristo. Akiingia yeye anaweza kurekebisha yote. Mtu wa nne yeye anaweza kutengeneza yote. Yesu Kristo ndiye mtu wa nne. Akiingia hapo kwenye maisha yako anarekebisha kila kitu. Nataka nikwambie leo, Yesu Kristo yuko kwa ajili ya kutengeneza maisha yako. Haijalishi moto umekuwa mkali kiasi gani, haijalishi huo ugonjwa madaktari wamesema ya kwamba hauwezekani na umeshindikana, lakini kwa Mungu hakuna jambo linaloshindikana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kama Shadrach, Meshach na Abednego wameweza kutoka ndani ya tanuru la moto, hata kwako.
Inawezekana kutoka katika huo ugonjwa, hata we inawezekana kutoka katika hayo matatizo, hata we inawezekana kutoka katika hiyo shida, hata we inawezekana kutoka katika kila jaribu ambalo limekukamata. Tangu sasa anza kumfurahia Bwana, maana ninaita mtu wa nne mahali hapa. Wakati wowote ule ambapo utasikiliza na utatazama video hii, nataka nikwambie yuko mtu wa nne ambaye anaweza kurekebisha maisha ya watu. Watu wengi wamekuwazia mabaya, na kuna watu tayari wanakutazama kama mtu ambaye muda sio mrefu unaenda kufa, maana kwa ugonjwa huo taarifa zinasema ya kwamba wako watu walikufa. Lakini nataka nikwambie mtu wa nne nikimuita kwako sahihi, na wewe ukamkaribisha ndani ya maisha yako, akiingia ndani ya maisha yako watu watakuona unatoka mzima. Ninalituma neno la Mungu kwenye maisha yako sahihi katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndani yake neno ndimo ulimokwama uzima, na huo uzima ndio nuru ya watu. Mimi sijui unapita katika giza la namna gani, mimi sijui unapita katika giza la uchumi, sielewi kama unapita katika giza la magonjwa, sielewi unapita katika giza la kukataliwa. Ninachojua mimi, mtu wa nne nitakapolituma neno lake linakuja kuachilia nuru katika maisha yako, na maisha yako yanakwenda kuwa sawa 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 na neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa nne anaingia kwenye maisha yako sahi katika jina la Yesu Kristo. Shadrach, Meshach na Abednego walipotoka watu wote walishangaa. Hata na wewe siku moja Mungu atakapokuponya mtu wa nne, watu wote watashangaa, familia yako itashangaa, ndugu zako watashangaa, jamii inayokuzunguka itashangaa, watasema aimidiwe Mungu wa huyu mtu, maana tulidhani ya kwamba ndo amekwisha teketea, amefariki kabisa, lakini leo amesimama tena, anadumu tena, anatembea tena, anainuka tena, biashara imesimama tena, huduma imesimama tena. Nataka nikwambie sasa, mtu wa nne ukiita kwenye maisha yako, maisha yako yanabadilika. Iko neema ya Mungu ambayo ameiachilia.